Kuna watoto wanaumwa kuliko hiyo kwangu.
Severina Mgandila, mama shujaa mwenye mtoto mwenye sickle cell, mkazi wa Dar es Salaam nchini Tanzania, hakufahamu mtoto wake ana tatizo hilo mpaka alipofikisha umri wa miaka 4.
Mimi nasema namshukuru Mungu kwa sababu wako watoto wenye shida kubwa kuliko hiyo kwangu. Mtoto anaweza akalazwa kwa mwezi hata mara tatu au mara nne. Mimi nalazwa mara mbili tu.
Matatizo ya kuumwa kwa mwanawe kila mara sio tu yalipelekea maisha kuwa magumu, lakini pia yalisababisha mume wake kumkimbia na kumwacha peke yake.
Rosela jitahidi sana sana kwa kweli, kwa sababu kikubwa tunapambania ni afya. Mwambie damu. Kusema ukweli, mwanzo sikujua kama mtoto wangu ana shida hiyo, ila alikuwa akiumwa sana. Mimi nilikuwa nahisi ni gesi, lakini nikajaribu kumpeleka hospitali. Kila hospitali ambayo nampeleka hawakuwahi kugundua kuwa ana sickle cell. Lakini alipofika miaka 4, siku moja nikasema ngoja nimpeleke nifanye full blood picture. Kuja kufanya full blood picture ndo nikagundua ana sickle cell akiwa na miaka 4. Basi ndo tukaanza kliniki Muhimbili, tukaendelea naye hivyo na matibabu, tunaenda kliniki, tunarudi, tunaenda kliniki. Lakini mwanzoni nilipata sana shida kwa sababu kwanza matibabu yao ni gharama sana. Lakini mwisho wa siku nilikuja nikapata msaada wa bima. Yaani kusema ukweli, bima imenisaidia sana sana kuliko kitu chochote.
Tanzania inatajwa kama nchi ya 4 duniani ikiwa na watoto wengi wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell kila mwaka, ambapo takriban watoto kati ya 8,000 mpaka 11,000 wanazaliwa wakiwa na tatizo hili la sickle cell. Bila upimaji, matibabu na ufuatiliaji wa makini, 50% ya watoto wanaozaliwa na sickle cell hupoteza maisha.
Kwa hiyo chakula chao kila na mboga mboga za kutosha, ugonjwa wa sickle cell.
Daktari Hilda Tutuba anasema kuna umuhimu sana wa watu kupima afya zao ili kufahamu kama wana vinasaba vya sickle cell.
Kwa hiyo inakuwa imeongeza uelewa na upatikanaji wa hiyo huduma kwamba hata kama mtoto wangu akatoke kule aje hospitali ya mtu yeyote katika familia anaweza aidha akawa ni mgonjwa, yani ili awe mgonjwa lazima amerithi kutoka kwa baba na kutoka kwa mama, vinasaba vya sickle cell. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akarithi kutoka upande mmoja. Yule ambaye amerithi kutoka upande mmoja maana yeye si mgonjwa, lakini atakuwa amebeba vinasaba ambao ndio tunasema kwamba kati ya Watanzania asilimia 15 mpaka 20 ya Watanzania wamebeba vinasaba. Maana yake yule mtu atakuwa hapati shida yoyote, atakuwa kawaida, hatakuwa anaugua. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kufahamu hawezi kufahamu. Lakini sasa huyu tatizo lake itakuja pale atakapooa au kuolewa na mtu ambaye na yeye amebeba vinasaba vya sickle cell au ambaye ni mgonjwa wa sickle cell, ndo anakuwa na chance kubwa kupata watoto ambao wana sickle cell. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao hawafahamu na hawajapima. Kwa hiyo hawafahamu afya zao za sickle cell. Kwa hiyo wanapoingia katika ndoa ndo wanakuja kupata watoto ambao wana sickle cell. Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri watu kwamba ili mtu aweze kujua hali yake ya sickle cell, hata kama anajiona yuko mzima au hana shida yoyote, tunamshauri aweze kupima.
Serikali ya Tanzania inafanya kazi ikishirikiana na taasisi mbalimbali nchini humo kupambana na ugonjwa huu. Arafa Saidi yeye ni mwathirika wa ugonjwa huu na mwanzilishi wa jumuiya ya watu wenye sickle cell nchini Tanzania. Arafa amekuwa akipigania wagonjwa wa sickle cell na kusaidia kutoa elimu juu ya ugonjwa huu.
Kama jumuiya ya wagonjwa wanaoishi na sickle cell, sisi sio madaktari, lakini tunajitahidi kwa kidogo chetu kusambaza elimu kwa tunapoweza kufika. Lakini pia tunajaribu wale tunaowafikia kuwasaidia kupata bima za afya ili wapate huduma za afya kirahisi. Kwa hiyo yani kubwa nahisi ni elimu, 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 elimu. And ili mtu atambue ndo anaweza kuchukua hatua.
Madhara ya sickle cell yanatofautiana kutoka katika ukubwa wa ugonjwa huo na kifo na kupunguza kiwango cha maisha na kupelekea matatizo makubwa ya kiuchumi kwa watu, familia na mfumo wa afya. Khadija Riami, VOA, Washington.